Tuko na Jimmy Kindoki kuelekea mchezo wa FA kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Tanzania Prison. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Jimmy, mambo vipi?
Bana, inakuwaje?
Kwema?
Kwema kabisa.
Umejiandaa?
Tuko vizuri kwa kweli kwa Yanga hii. Sijaona mtu akutusumbua.
Hebu niambie, Tanzania Prison mlikutana nao kwenye mchezo wa ligi pale Iringa baada ya mchezo wa kwanza ambao ulitokea kufanyika pale Mbeya kuahirishwa, na mkaenda pale mkawadonyoa kamoja hivi, ikiwa ni timu ya kwanza kabisa kuweza kuwafunga Tanzania Prison.
Naam. Naam.
Leo mnakutana nao kwenye mchezo wa FA, mchezo wa knockout stage.
Naam.
Nini ambacho unakiona?
Sisi kwanza tunaendelea pale tulipoishia, kwa maana pale tulipowafunga ndipo tutakapoendelea, umeelewa eh? Kwa hiyo leo ni mchezo ambao tutaenda kuumaliza kwa idadi ya goli nyingi, kwa sababu kipindi tunacheza na Prison baadhi ya wachezaji wetu walikuwa hawajaongezeka, umeona. Sasa hivi tuna maingizo mapya. Kwa hiyo leo Prison wanaenda kukutana na Yanga mpya, Yanga ya kisasa, Yanga inayocheza sex football, decorated football, mpira wenye nakshi. Kwa hiyo mimi niwaambie tunatambua kwamba Prison ni timu nzuri, ni timu ngumu kama unavyofahamu, kwenye ligi walikuwa hawajafungwa, lakini walipokutana na Yanga waliulizwa mtatoa mtoi, umeona, mwisho wa siku wakaja wakatoa. Kwa hiyo mimi niseme ingizo jipya la Bernard Morrison, Black Magic, sidhani kama Prison watatoka leo. Nikwambie kitu kimoja, kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza katika nchi yetu, tulikuwa tunazoea kuona mpira kwa kupitia television, sawa, ile michezo ya South Africa, umeelewa, kutembea juu ya mpira ndani ya dakika moja, kutembea juu ya mpira ndani ya mita 3 mita 4. Kwa mara ya kwanza wananchi wa Singida wameshuhudia hilo, na leo ndani ya uwanja wa Taifa tutashuhudia kitu kikubwa sana. Bernard Morrison amesema, the Black Magic huyu anakwambia, mimi bado sijaanza ligi na bado sijaanza kuonesha vitu vyangu. Kwa hiyo leo anaenda kutuonesha chapter ya pili. Alianza chapter ya kwanza, sasa anakuja chapter ya pili. Kama alitembea kwenye mpira juu, amini, kama alitembea juu ya mpira, leo anaweza akauweka mpira hata mgongoni akakimbia nao. Sijaona beki wa kumzuia Bernard Morrison.
Jimmy, performance ya Yanga inaonekana ilipoteza kwa goli 3, ikaja ikapoteza kwa goli 1, lakini ilipofika Singida kaonyesha kiwango fulani cha maana sana.
Naam.
Ukizungumza pia Bernard Morrison ambaye alikuwa akitembea juu ya mpira.
Naam.
Bernard Morrison ukimzungumzia yeye, kwako wewe unamfananisha na mchezaji gani pengine?
Mchezaji gani kwa wapi?
Hapa Tanzania, nje ya Tanzania, Ulaya, popote pale.
Bernard Morrison kwa hapa Tanzania sijaona mchezaji wa kumfananisha naye, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana. Hata ukiangalia vilabu ambavyo amepita, ni vilabu ambavyo ukienda unatakiwa ukweli huo unaojua mpira. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania
Kacheza Xavi.
sijamuona wa kumfananisha naye. Labda tukitoka nje ya Tanzania kidogo tunaweza tukaona mfanano wake, umenielewa? Bernard Morrison hana tofauti na Xavi, umenielewa? Namna mpira wake anavyocheza, yes.
Hernandez.
Namna mpira wake anavyocheza, ndio maana nikamuita the Black Magic, kwa sababu muda wote anaweza akakustaajabisha wewe ukaona ni uchawi, kumbe ni mpira ambao yeye amezaliwa nao. Kwa hiyo mimi niseme tu kama Bernard Morrison angeikuta Yanga inacheza na Simba, leo hii tungekuwa tunaimba Baba Jeni bye bye. Walikuwa tayari Simba wameumia. Hawa Simba sisi tunawaita Hamida FC.
Jimmy, kwa namna hiyo ambavyo, kwa point hiyo ambayo unaiweka hapo, unataka kuniambia kwamba sasa hivi kwenye squad ya Yanga hakuna mchezaji ambaye anamfikia Bernard Morrison?
Niseme unajua kwenye uwezo huwa wachezaji wanatofautiana, umenielewa? Kwa nafasi anaocheza Bernard Morrison, kwa uwezo ambao wameonesha, mimi bado sijaona wa kumzidi, umenielewa? Lakini kila mchezaji ana ubora wake kulingana na nafasi yake. Kwa yeye kwa upande anaocheza kwa sasa hivi, kwa Yanga hii, ameleta uhai mkubwa kwa kusema kweli. Sijaona, sio hapa tu nimekwambia, hata nje ya huko, nje ya nchi, kwa hapa Afrika Mashariki na Afrika hii tunatafuta mmoja mmoja, lakini unaweza ukasema labda Xavi Hernandez ndio anaweza kufanana kwa namna ambavyo wao wanacheza mpira yule sex football ambao unajua kabisa ukipata mpira uupeleke wapi. Kuna muda unatakiwa ufanye maamuzi yako binafsi ili timu inufaike, umeelewa? Kwa Bernard Morrison kuna muda mwingine anatumia akili yake ya ziada kwa ajili ya kupiga zile double clutch. Kada! Umeelewa? Nakwambia huyu angetukuta tunacheza na Simba. Ule upande ule Shomari Kapombe, wangekuja watu watatu kule, Shomari Kapombe, sijui Pasco hawa na yule muhindi wao, wangekaa watatu wanamkaba mtu mmoja.
Wangekufanyenge.
Lakini washukuru Mungu huyu mtu, lakini niseme raundi ya pili yumo.
Jimmy, Bernard Morrison kacheza mchezo mmoja tu kwa maana ule wa Singida, na Unajinadi na unatanabaisha hapa kwamba kwako wewe unamuona ni bonge la mchezaji.
Naam.
Pengine performance ya mechi moja inaweza kukupa wewe kujua ubora wa mchezaji kwa kiwango hiki.
Yes. Performance ya mechi moja haiwezi kukupa tathmini ya mchezaji kwa kujua kiwango chake cha ubora, isipokuwa kuna vitu vingi unaviangalia kwa mchezaji anapocheza mechi yake ya kwanza. First touch, muonekano wake, umeona namna anavyo dribble mpira, namna anavyo receive pass, anavyo receive mipira, anavyotoa pasi, umeona namna anavyo sprint, unamwangalia unajua kabisa huyu ana kitu. Sasa hebu fikiria kama Bernard Morrison ameweza kuonesha uwezo ule mkubwa kwenye uwanja wenye matuta ya viazi, je, katika carpet kama hizi za kuteleza, kwenye viwanja muhimu na vizuri kama hivi vya taifa, unategemea kitatokea kitu gani?
Atalala atateleza.
Unategemea kitatokea kitu gani? Ndio maana nasema nawaomba hata bodi ya ligi ikiwezekana, si wameweka mechi mwezi wa 4, wairudishe mechi na mtani wetu, tujiulize sare ile walipataje?
Simba huyo.
Sisi tutangulia kupiga goli 2, alafu tuone kama wao wana uwezo wa kurudisha.
Kwa hiyo natamani bodi ya ligi irejeshe ratiba ya na mtani.
Warudishe si mwezi wa 4, waturudishie hata mwezi wa pili tarehe 14, si siku ya wapendanao, Valentine Day, tuwawekee ile game.
Tuwapende. Bodi ya ligi mnasikia hiyo kwamba mrejeshe hiyo tarehe mwezi wa 4 irejee hapa nyuma.
Wekeni game tarehe. Yes, yani kila tarehe 14.
Kuna watu wanataka kufanya kisasi hapa wanasema.
Kila tarehe 14 basi angalau sisi tuwatuvutie wale ndugu zetu, tuwatandike goli 2 alafu tuone kama wao wana uwezo wa kurudisha.
Turejee kwenye mchezo wa leo Tanzania Prison.
Naam.
Mechi hizi zimeonekana kuwa ni mechi ngumu sana. Jana Mtibwa akifurumushwa akiwa nyumbani kwake. Pengine nyinyi kwa kuwatazama Tanzania Prison hamna hofu yoyote juu ya uimara wa Tanzania Prison?
Mechi itakuwa ngumu. Hiyo lazima tukubali, kwa sababu Prison ni wachezaji, ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri, wachezaji wao wengi wana maumbo makubwa, umeelewa eh? Lakini vile vile wana nguvu, warefu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itaamuliwa na uwezo wa mtu binafsi, yani jitihada za mtu binafsi. Mimi ninavyoona kwa leo. Walimu wote wanaweza kushindana kwa mbinu, lakini niseme atakayefanya makosa ataadhibiwa. Ingawa Yanga ana uwezo, hata kama akifanya makosa ana uwezo wa kuyasahisha. Lakini Prison akifanya makosa hana uwezo wa kuyasahisha mbele ya timu kama ya Yanga, umeelewa? Kwa hiyo wao wanatakiwa wawe makini, na utaona leo watapaki basi kwa muda mrefu ili waende kwenye penati. Kwa sasa sisi tuna wachezaji wa kuamua matokeo. Inapofika sababu sisi tuna wachezaji ambao wanacheza, yani tuseme ile objective football ipo Yanga. Tunacheza kulingana na nyakati, kulingana na matokeo ambayo tumeyapata kwa wakati huo, malengo.
Malengo.
Kwa maana inapofika dakika 45 tujapata goli, timu yetu ifanyeje? Inapofika dakika 70 tumepata goli moja, timu yetu ifanyeje? Kwa hiyo tunabadilika kulingana na mazingira. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme Prison wanaingia, lakini kwa muda mwingi watautumia kukaa nyuma kwa sababu mashambulizi yatakuwa kwao. Sisi mpira wetu wa sasa hivi ni speed tu mzee. Tunataka mchezaji akifanyiwa sabu wa timu pinzani, ulimi huo unatoka kama wa mbwa, umeelewa? Ndio tunataka hivyo sisi. Yaani muda wote watu wanakimbizana hivi. Ndio hii timu yetu imebadilika.
Rekodi ya mechi kadhaa hapa recently zimeonyesha kwamba hamjafanya vizuri kwenye uwanja huu mkubwa wa taifa kwa maana ya kupoteza mechi hapa. Rekodi hizi haziwatishi kuelekea mchezo huu?
Kwanza ukitazama Yanga mechi ambazo imepoteza hapa, haijapoteza kwa ubora. Umeelewa? Imepoteza kwa mazingira ambayo sisi kila siku tumeamua tunayapigia kelele, lakini naamini ipo siku atakuja kubadilika. Kwamba waamuzi wengine wanaingia wanakuaga na matokeo yao mfukoni, umeelewa? Kwa mfano kama mechi ya jana, unaona kabisa kuna sehemu haikuwa offside, lakini mwamuzi anapiga filimbi. Hiyo yote ni nini? Alishaona kuna ngoma moja moja akaamua kubalance mzani. Sasa mpira kama ukishauchezesha kama huo, utaiona Yanga inapoteza hapa katika viwanja vikubwa Tanzania. Uwanja ni mkubwa. Hizi timu za mikoani viwanja vyao vingi ni vidogo vidogo, haviwezi, hawana pumzi ya kucheza hapa dakika 90. Kama sisi ndio uwanja wetu wa nyumbani huu, hamna mtu wa kutusumbua hapa. Ndio maana nakwambiaje, unajua mpira mnaweza mkajiandaa, mpira mnaweza mkawa mna bahati, lakini mtu mmoja akaamua kuwakwamisha. Kwa hiyo Yanga kwa ubora haiwezi kupoteza mechi hapa, isipokuwa kama mwamuzi ataamua kufanya nayo yafanya, basi tunaweza tukapoteza. Lakini sisi tunawaomba tu. Unajua kuna muda, hebu wewe tumia tu weledi wako, sawa eh? Zingatia tu kanuni zinazokuongoza, umeelewa? Kwa sababu wewe naye ni binadamu. Ukitoka hapo, umeelewa, unaenda kuishi na wanadamu huko, unaenda kuishi na wananchi, unategemea wanakutazama vipi? Ndio maana tunaomba wenzetu wazingatie tu kanuni zinazowaongoza basi.
Niambie matokeo ya leo, pengine kwa kupredict unafikiria leo ni goli ngapi?
Mechi iliyopita nilitabiri zitafungwa goli 3, nilitabiri. Na mechi hii nakwambia si chini ya goli 2. Yaani leo tunavua kepu.
Niwatakie kila laheri.
Nashukuru sana.
Asante Jimmy.